Hospital. Ndio watu wa hapa wapate mahali pazuri pa kutafuta matibabu so that we can truly serve the citizens of our nation in every part of Kenya with facilities that match up to the requirements of our health in Kenya. Kwa hivyo tutashirikiana namna hiyo. Ninaenda hapo kuanzisha mradi ya maji because water is important also on matters health. Si mnajua hivyo? Sijui ni watu mnaelewa mambo ya matibabu. So mimi nataka niwaambie asante sana kwa kutupokea hapa Nyamira. I'm very happy to be here and we will continue to drive the development of our nation. We will not allow, hatuwezi kukubali watu ambao wanaeneza tu ukabila na chuki na migawanyiko na siasa ya bure. We want any leader who has an agenda for this country to tell us what the agenda is. Ama si kila mtu akuja na agenda yake, lakini wasizungushe hapa na fitina na matusi na nini na kuitana majina, sijui Kasongo nani, sijui must go where. Hiyo watu ni bure sana bwana. Na hao watu nitawashughulikia mbaya sana. Hawanijui wale. Nyinyi mnanielewa? Kwani nyinyi mkiona kwa hiyo watu yote hawa, iko mtu size yangu hapo? Anyway, tutaongea hiyo siku ingine. Leo tumekuja maendeleo, si ndio? So tujenge hostel, tuongeze classrooms, tuongeze labs. Nyinyi mtafanya sehemu yenu, mtafanya bidii, mtanisaidia mambo ya universal health coverage. Eh? You know, as I talk to you, in this Nyamira, we have 335,000 residents of Nyamira registered in SHA. In the last, Amos Nyaribo yuko hapa. In the last 1 year and 4 months, we have paid 1.56 billion shillings from SHA to facilities in Nyamira County because we want to make sure no citizen, hakuna mwananchi atauza shamba yake ama mali yake tena kulipa mambo ya gharama ya afya. We want health to be serviced and health, malipo yote ya matibabu ilipwe na serikali ya Kenya through PHC, through our critical illness fund and also through social health insurance. That is how we want to move Kenya forward. Tunaelewana jameni? So mnasema tuendelee na kazi ama mnataka hawa watu watuletee fitina? Tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee na kazi? Na nyinyi mtafanya bidii. Mbona hamkai ni watu wa kufanya homework? Eh? Mnafanya bidii? Eh? Help, eh? Nipange hapo kwa help. Wapi Waziri Julius? Julius Migosi, huyu ndio mdosi wa mambo ya health. Sasa usikie vile hawa wadosi, vile hawa wangwana wamesema, ama nyinyi ni wadosi? Eh? Vile hawa mabeste wamesema, tupangane mambo yao ya help, hawataki kuhangaika hapa shuleni. Kwa hivyo asanteni sana. Mimi nawapenda, nawatakia heri. God bless you. I love you people. Thank you very much.